CAF imeonya Kenya na majirani zake wa Afrika Mashariki kwamba haki za kuandaa michuano ya AFCON 2027 si salama, huku kukiwa na maendeleo ya polepole ya maandalizi ya CHAN 2024-2025. Kenya inahisi shinikizo kutokana na maendeleo yake ya polepole katika maandalizi ya michuano ya mataifa Afrika CHAN, lakini inaweza kuongeza zaidi ama kuongezeka. Huku kukiwa na miezi miwili kabla ya mashindano hayo, viwanja viwili vya Kenya vilivyotengwa kuandaa CHAN 2024, Kasarani na Nyayo, haviko tayari, huku Ulinzi Complex pekee ndio wameidhinisha kufanyia mazoezi. Hili limewaacha wakaguzi wa CAF wakiongozwa na katibu mkuu Veron Masengo Omba kusikitishwa na maendeleo ya polepole, huku Kenya ikijiandaa kuandaa michuano hiyo pamoja na majirani Uganda na Tanzania. Huku kukiwa na wasiwasi juu ya maandalizi ya CHAN, Masengo Omba ametoa onyo kwa mataifa matatu ya Afrika Mashariki kwamba michuano ijayo itakuwa kama majaribio kwao kabla ya Kombe la Mataifa Afrika 2027 ambayo haki ya kuandaa michuano hiyo ilipewa Kenya, Uganda na Tanzania. Mimi nilijua tu Kenya, Uganda, bora sisi kidogo tuna viwanja. Najua Tanzania tuna viwanja.
Vingapi?
Tuna uwanja wa Uhuru, tuna Jenerali Isamuhyo, tuna uwanja wa Mkapa, tuna Sheikh Amri Abeid.
Sheikh Amri Abeid mimi najua upo, tutoe kwenye matumizi.
Haupo lakini uwanja wa Mkapa,
Tuhesabu viwanja. Huo ndio utatumika kuchezeka.
uwanja wa Uhuru,
Tuna viwanja viwili tu, Amani.
Jenerali Isamuhyo na Amani za tuna viwanja vinne ambavyo sasa hivi juzi CAF amekagua uwanja wa Isamuhyo.
Tuna viwanja viwili tu ambavyo vimekizi, Amani na Mkapa.
Haya. Na Mkapa.
Kwa kuchezea.
Isamuhyo unafanya kwa mazoezi, Uhuru unafanya kwa mazoezi.
Na Gymkhana.
Sasa kwa viwanja si vina Gymkhana, viwanja si vinatosha kabisa. Sasa Kenya wao uwanja mmoja wa mazoezi ndio umekizi vigezo.
Lakini si mmeona wanavyojenga viwanja vyao haraka haraka.
Pole pole. CAF wamesema ni pole pole.
Muda nao, sababu unajua taarifa za kuandaa AFCON ni muda ulikuwa ni mdogo sana. Yaani wao wanajenga uwanja wakiwa
Wako ndani ya muda.
wanaamini wako kwenye, wao wanajenga uwanja kwa ajili ya AFCON inayofuata. Sisi wenyewe kiwanja kimoja tu ndio pengine kinaelekea kukamilika, ambacho ni cha Arusha.
Yes.
Dodoma bado.
Kwa upande wa Dodoma hata taratibu zijaanza.
Kwa Arusha tuna nafasi kubwa, uwanja umefikia pazuri.
Arusha tumepata, nimeona na jana nilionaona picha huko kwenye ya sana nini, kaangalia nikasema kwamba sisi tumepiga hatua kubwa.
Mkuu wa mkoa juzi alikuwa kule.
Wenzetu wao ukiangalia namna ambavyo wanarekebisha, I think hata dabi zao, dabi ya Locust iliahirishwa sababu hawana viwanja vingi ambavyo viko kwenye ubora, na walishindwa kuipeleka kwenye viwanja vingine sababu viko kwenye maboresho.
Dabi zilikosa uwanja.
Na hii na I think East Africa mtu ambaye ameendelea zaidi kwa viwanja ni Rwanda. I think Rwanda wana viwanja.
Lakini Rwanda sasa hayupo kwenye maandalizi.
Hayupo kwenye hizi, kwenye ya sababu Rwanda nafikiri aliandaa CHAN 2016 ambao Kongo alibeba. Waliandaa. Maana yake wao wako very smart sana kwenye upande wa viwanja. Sisi na sisi tutakuja kuwa kwenye eneo hilo la kuwa na viwanja vingi. Unajua ukiwa na viwanja zaidi ya 4 ambavyo viko kwenye standard kama Benjamin Mkapa, hata kuhodhi michuano mikubwa barani Afrika inakuwa sio tabu. Yaani kuhodhi wewe mwenyewe bila ushirikiano inakuwa sio tabu. Sababu ukiangalia unakuwa ni rahisi kuomba, sababu unajua una rasilimali hizo ambazo zinakutosheleza. Pengine sisi inaweza ikawa tulikuwa wamoja hivyo, lakini ni kwa ajili ya kudumisha East Africa yetu kuwa kwamba tuna uwezo wa kufanya jambo kwa pamoja na vitu vikaenda kwa pamoja. Lakini kuna nchi za East Africa bado wengi sana hatujaendelea kwenye uwanja. Kwa mfano Burundi, umeangalia Burundi aina ya viwanja vyao. Burundi kiwanja chao cha taifa ukikiangalia na kwa compare ni sawa na uwanja kama wa CCM Kirumba. Kwanza CCM Kirumba unaweza ukawa una hadhi ya juu.
Yes, kulingana na uwanja ambao nao. Sasa mimi sijajua kwenye CHAN wenyewe nini ambacho wanakifikiria zaidi ama nini ambacho watakifanya, lakini kwa mujibu wa CAF ni kwamba maandalizi yapo chini.
Yeah. Yeah. Down.
Chini.
Yeah.
Na wamesema hii itakuwa ni majaribio kuangalia kama, yani bado sasa kama 2027 ni kama vitu tutanyang'anywa kama tu mataifa jirani hayataboresha zaidi viwanja vyao.
Yani
Kwa sababu kwa Tanzania tunaona, imagine tu mechi ya kombe la shirikisho ambayo ilikuwa inaweza kuchezwa popote Tuliumbishwa mpaka tukapelekwa Amani Zanzibar. Sasa sijajua itakuwaje, lakini yote kwa yote kila laheri, tusubiri.
Na mi nilikuwa kuna muda natamani CHAN ingekuwepo ama isingekuwepo kwa sisi, ili tupate nafasi ya kuandaa kilicho bora zaidi kwenye viwanja ambavyo tunavihitaji. Sababu unajua ni miezi mingapi imebaki? Tuko tunaenda mwezi wa 6.
Michache sana.
Maana yake kuna mwezi wa 6, wa 7, wa 8 CHAN itaanza. Na ukiangalia hapo miezi mitatu ni michache sana mtu kusema anajenga kiwanja chenye standard ile ambayo inahitajika. Otherwise ukute umeshajenga viwanja kama vya Benjamin Mkapa, afu ukawa unavifanyia unafanya marekebisho.
Unafanya marekebisho.
Hapo isingekuwa na adabu.
Sasa wote ndo unaanza moja.
Yeah.
Hello.
Na uwanja kama ule wa Uhuru ungekuwa huko pengine huko mkoa mwingine, alafu huko kwenye ile standard, tungeweza kupendekeza ingekuwa ni moja ya kiwanja ambacho kinafanyiwa maboresho na pengine kuonekana kikiwa bora zaidi. Isingekuwa na doubt, maana ungekuwa na viwanja lukuki ambavyo watu wanavizungumza kwenye ubora ule ambao unahitajika.
Ni vizuri.